Daniel 10:12, 13. Biblia inasema, ndipo akaniambia, huyu ni malaika anaongea na Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme. Lakini anasema alipokuwa anapigana Mikaeli, amemwacha na wafalme wa Uajemi. Danieli ameanza kuomba, maombi yake yakafikiwa kutoka mbinguni, lakini mkuu wa ufalme walikuwa wanapigana wapi? Kwenye eneo linaitwa mbingu. Sasa Danieli amefanikiwa kupenya wakati anaomba, lakini hakufanikiwa kumfunga mkuu wa eneo, hakufanikiwa kumfunga mfalme wa Uajemi. Kwa hiyo majibu yake yanaporudi yanakutana na mkuu wa ufalme wa Uajemi, na malaika Gabrieli anashindwa kupenya na kutoka kupita kwenye hiyo ngome, anapigana mpaka malaika Mikaeli mkuu wa vita anaposhuka, ndipo Gabriel anaweza kwenda kwa Daniel. Ninaposema nawe kwa habari ya mbingu za eneo, mbingu zako, jifunze kumuuliza Mungu, mwenye nguvu wa eneo hili ni nani? Anafanyaje kazi zake? Unapoenda Kariakoo, wewe ni mfanyibiashara pale Kariakoo, tafuta katika ulimwengu kujua kuu wa giza wa lile eneo, strong man of that area, ana operate vipi? Kwa sababu Yesu anasema mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake, asipofungwa kwanza, akishafungwa ndipo yule mtu anaweza kuchukua mateka vitu vyake na yeye akamfanya kuwa mateka. Maana yake ni nini? Hutaruhusiwa kumiliki na kutawala mpaka umejifunza kufunga wakuu wa maeneo ambao wamezishikilia mbingu, wameshikilia ardhi, wameshikilia maji, na ukishaweza kuwafunga ndipo unaweza kumiliki na kutawala.